Ya pili ni utulivu. Utulivu tunaupata kwa Bibi Mariam, mama yake Isa alayhi salam. Mariam alizaa mtoto bila mume. Mariam alisemwa kwamba yawezekana yeye akawa ni mjanja kwa sababu amezaa bila kuwa na mume. Lakini Mariam ametokea kizazi gani? Mariam ametoka kwenye kizazi cha Nabii Daudi, kizazi kikubwa cha manabii. Lakini mtoto aliyemzaa ni nani? Ni Isa. Mama yake Mariam anaitwa Bibi Hana. Yeye aliomba Mwenyezi Mungu amjalie mtoto ambaye atafanya kazi zake. Mariam hakujitetea kwamba oh, mimi ni innocent, abishane na watu, yani mimi ni innocent, huyu mtoto ni mtoto sijui nini, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hakusema kitu. Yule mtoto ndiye aliyemhifadhi mamake. Yeye alifanya malezi, alivyomaliza malezi mtoto akamhifadhi. Ndio wewe usibishane na watu kwa kuwaaminisha eti kwamba wewe ni mtu mwema. Wema wako utajulikana tu, wala hupaswi kugombana na watu wajue wewe uzuri wako. Uzuri wako utajulikana. Wewe fanya wajibu wako, mengine mwachie Mwenyezi Mungu. Huu ndio nini? Utulivu. Hiyo ndo sifa ya mwanamke aliyefanikiwa. Yeye ni nani? Yeye ni mtulivu. Una rafiki zako wanaaminisha watu wewe ni mbaya, wanakutengenezea fitna, wewe ni mharibifu. Hata ukisema utabadili nini? Unafahamu katika hii dunia kuna watu kazi yao ni kufitinisha watu. Yaani wao toka wamezaliwa mpaka wanataka kufa, wao kazi yako zao ni fitna tu. Hivyo uliwahi kuacha kazi? Sasa kwa nini unataka mfitinishaji aache kazi yake? Kuna watu wengine wako hapa duniani kwa ajili ya kukera wenzao, ndio kazi yao. Sasa wewe unataka mtu aache kazi yake ya kukukera? Na kuna watu Mwenyezi Mungu amepiga mihuri katika nafsi zao, nafsi zao zimekuwa kama jiwe kwa kuwa wabaya. Sasa wewe unataka watu waliopigwa muhuri na Mwenyezi Mungu wapone kivipi? Si waache watu wawe watu. Kuwa mtulivu. Mtu akikuongelesha kwa hasira, mwambie mimi sikujibu kama unaongea na mimi kwa hasira. Ukiongea na mimi kawaida nitakujibu, lakini madhali unatumia hasira, tulia. Ukiona unaweza kuongea na mimi kwa heshima, nipigie, tutaongea. Utajiokoa na pressure ngapi? Ngapi? Utaokoa vidonda vya tumbo vingapi kwa kutobishana na watu? Hata pia wrinkles, hutopata wrinkles mapema usoni mwako kwa sababu huna tabia ya kununa wala kushout shout. Kuna mtu mwanamke ana shout hadi unajua kwamba huko hana meno ya huko yametoka kwa kuongea kwa nguvu, hadi unagundua kumbe ana pengo. Siku zote tulikuwa hatujui kama meno yake hayajatimia au ana meno ya plastiki kwa kushauti. Na ukiwa mtulivu kila mtu atakuogopa kwa sababu hajui unapanga nini. Si husemi? Husemi, ukikaa unasema kidogo unaondoka. Watu wanasema huyu mkimya, lakini wewe sio mkimya, wewe una calculate kabla hujafanya. Na ndo sifa ya mwanamke aliyefanikiwa. Usiseme sana, inapunguza uzuri, inaongeza wrinkles kwenye nyuso zenu, inakufanya unakuwa na eye bag. Najua eye bag na vimba macho kwa kusema sana, hadi umelala bado unasema, yani unaota unaongea kwa kusema. Pumzikeni, acheni kusema sana.
لم أرى عينا.